I'lami ayatuha almar'a almuslima, tambua ewe mwanamke wa Kiislamu, Allah akubarik, anna tabarruja wasufura min sifati ahli an-nar, hakika ya mwanamke kudhihirisha mapambo yake na kudhihirisha uzuri wake, kutojifunika, kutokuvaa hijabu ya kisheria, wallahi hizi ni miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Yaqulu Nabii alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi, tena hadithi mashhur, Nabii anasema sinfani min ahli an-nar lam arahuma, watu wa aina mbili, watu wa sampuli mbili, hao ni katika watu wa motoni. Mtume anasema mimi bado sijawaona. Kisha akataja kundi la kwanza, qaumun ma'hum siyatun ka'adhnabil baqara yadhribuna an-nas, yadhribuna biha an-nas, kwamba kuna watu ambao wao wana bakora zile kali kabisa kama vile mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu kutumia bakora hizo kwa dhulma. Lakini jambo la pili, kundi la pili, na hapa ndiyo mahallu shahid, wa annisau kasiyatu ariyatu mailatun mumilatun ruhusuhunna kaasnimati albukhti almaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataja wanawake ambao waliovaa lakini wapo katika vazi la utupu, yani wao wajiona wamevaa kasiyatu, lakini ni ariyatu, wapo utupu, yani hawajavaa. Wanawake wengi ambao wasiojitambua, anaondoka nyumbani hali ya kuwa yeye anajihesabu amevaa, lakini sheria ya Kiislamu inammulika huyu, inamwambia wewe hujavaa. Ndiyo Nabii anayosema kasiyatu ariyatu mailatun mumilatun, ni wale ambao wenye kutikisa, wenye kujitikisa ile miili yao, hususan wanapopita katika wale rijalul ajanib, wanaume wa kando. Kisha Nabii akasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao vinakuwa ni kama vile nundu za ngamia zilizoinama, bimaana wanaonekana hata kwa mbali kabisa. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa sampuli hii ya wanawake hawa hawataingia peponi, sio kuingia tu, bali wala yajidna rihaha, hawatasikia hata harufu ya pepo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema harufu ya pepo ambayo inakwenda mbali kabisa, masafa marefu kadha wa kadha, hawataisikia kwa sababu wamefanya jambo ambalo baya mno, jambo ambalo lenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala.
Nurul Kitab Wa Sunnah. طلب العلم فريضة على كل مسلم.